81 Qur'ani inasemaje?
81 kitabu cha Qur'an inasema hivi. Hii ni kali. Inasema bismillahir rahmanir rahim.
Sawa.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mungu mwalimu.
Inasema Alikuja mtume.
Inasemaje? Soma vizuri.
Alikuja mtume.
Sasa mtume alikunja.
Alikuja mtume kipaji na akageuza uso.
Kwa sababu
Kwa sababu alimjia kipofu.
Sasa sikiliza. Wakati mmoja Mtume Muhammad kaendewa na kipofu. Yule kipofu akawa anataka afundishwe maneno ya Mungu, kwa sababu Muhammad alikuwa anafundisha matajiri pale, akamwona yule kipofu hafai kwa sababu anaongea na matajiri. Maandiko yanasema kwamba alimkunjia uso yule kipofu na akachana naye. Sasa anaweza kuwa vipi na huruma huyu wakati anakataa mpaka vipofu? Lakini Yesu anaposoma Marko 10:46, Bartimayo kipofu alipomwendea Yesu akafungua macho yake na akamponya, na akarukaruka akaenda pamoja na Yesu, kwa sababu ana rehema kwa walimwengu wote. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muhammad kakataa kipofu, Yesu kamkubali kipofu. Hivi ni nani anaweza kuhusika na ulimwengu mzima? Yule aliyemkataa kipofu ama yule ambaye alimponya kipofu? Automatically ni aliyemponya kipofu anahusika na ulimwengu mzima.
Ndio.
3:45-46 Qur'an.
Kitabu cha 3:46 Al-Karim inasema hivi.
Inasemaje?
3:46 mwalimu inasema hivi. Nimefika pale. Inasema 46 inasema naye atazungumza na watu.
Yesu 3:45-46. 3:45 inasemaje?
3:45 inasema kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuzaa mtoto bila kuwa na mume.
Safi. Mariam, Endelea.
Bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake.
Sawa.
Nakwambia zaa utazaa pasina kuingiliwa.
Maliza andiko.
Jina lake ni Masihi
Jina lake ni Yesu. Huyo mtoto
mwenye heshima
Huyu Yesu mwenye heshima Israeli ama duniani?
Duniani.
Israeli ama duniani?
Mwenye heshima katika dunia.
Katika dunia. Hivi hapa Lights ni katika dunia ama si katika dunia?
Hii ni dunia hii.
Kwa hivyo mwenye heshima katika dunia na wapi?
Ahera.
Na akhira. Sasa huyo anahusika na ulimwengu wote, ako na heshima katika dunia na katika akhera. Hakuna andiko Muhammad ana heshima duniani na akhera. Halipo na Mungu hana mpango wa kuleta andiko kama hilo. Haiwezekani. Muhammad hawezi kuwa mtume kwa ulimwengu wote, kwa sababu jambo la kwanza alikataa kipofu. Mtume wa ulimwengu wote hana ubaguzi, lazima alete watu pamoja ili wafundishe maneno ya Mungu. Lakini Muhammad anakataa kipofu, atakuwa vipi mtume wa ulimwengu wote wakati ana ubaguzi, kubagua maskini, anawapendelea matajiri? Haiwezekani. Lakini Yesu anahusika na ulimwengu wote. 16:15 Marko Mtakatifu.
Marko Matakatifu. Kitabu cha Marko Matakatifu
16:15 Marko Mtakatifu
16:15 inasema hivi.
Inasemaje?
16:15 15 inasema hivi. Kwa hapa chini. Akawaambia.
Sasa Yesu akawaambia wanafunzi wake, akawaambiaje?
Enendeni ulimwenguni.
Enendeni Israeli ama ulimwenguni?
Ulimwenguni mwote.
Ulimwenguni mote. Endelea.
Kama hapa Lights. Nendeni ulimwenguni mote.
Enendeni ulimwenguni mote.
Mkaihubiri Injili.
Mkaihubiri Injili kwa Waisraeli ama kwa kila kiumbe?
Kwa kila kiumbe.
Hivi hawa ni viumbe ama si viumbe?
Viumbe hao.
Ni viumbe ama si viumbe?
Viumbe.
Kwa hivyo wanahusikana na Yesu ama hawahusiki?
Wanafika.
Wanahusika na Yesu kwa kila kiumbe. Maliza andiko.
Inasema
Inasemaje?
Aminie na kubatizwa ataokoka.
Aminie alafu akabatizwa Sasa sikiliza, maandiko yameweka wazi, yeyote ambaye atamwamini Yesu akabatizwa anaokoka, kuonyesha kwamba saa hii hao wakaamini tukawabatiza wanakuwa wameokoka. Na Qur'ani inapatia uwanja na uhuru ya kwamba Waislamu wote wanafaa kuokoka katika 2:21 Qur'ani. Biblia inasema aminie na kubatizwa ataokoka. Je, Qur'ani inatia nguvu maneno hayo ama inakataa?
Inakubali kabisa.
2:21 Qur'ani
2:21 Al-Karim inasema hivi.
Inasemaje?
Enyi watu,
Sasa Qur'ani inasema enyi watu,
mwabudini Mola wenu ambaye amekuumbeni
mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni
nyinyi na wale wa kabla yenu,
nyinyi na wale mitume kabla yenu, ili
mpate kuokoka.
Mpate kufanyaje?
Kuokoka.
Qur'ani inasema Waislamu wafanyeje?
Waokoke.
Sio kusilimu. Waislamu vipi? Mbona mnakataa Qur'ani? Qur'ani inasema muokoke, nyinyi mnabadilisha, mnaenda katika kusilimu. Unaona matatizo ya Waislamu sasa. Hapa tunaweka wazi maandiko.
Tumesoma vitabu sana, Qur'an tumesoma, Biblia na hadithi za Mtume tumesoma. Unaposoma Sahihi Bukhari hadithi namba 3443, Mtume anasema ana aula nas bi Isa ibn Maryam fi dunya wal akhirah. Anasema mimi ni wa kwanza katika wale wanamfuata Yesu duniani na mbinguni. Njoo pinge hadithi hiyo, ipo katika Uislamu. Na nilikwambia tangu jana, Qur'an imemtaja Yesu mara 25, ikamtaja Muhammad mara 4 tu peke yake. Sasa angalia jinsi ilivyompongeza Yesu hata kuliko mtume wenu. Kwa nini mkatae Yesu mfuate Muhammad? Yesu kwa ulimwengu wote. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu kwa ulimwengu wote.
Wote.
Halafu ametoa maandiko ambayo yanasema kwamba Muhammad kwa watu wote. Mimi huwa nataka kutembea sana, napenda sana kutembea na mfano. Hivi mbunge katika hii eneo anaitwa nani?
Mbunge katika eneo hili anaitwa Ben Simba ama nani?
Mbunge wa eneo hili anaitwa nani? Anaitwa nani?
Ben Simba ama nani?
Benzima. Sasa Benzima anaweza kuja hapa akasema mimi ni mbunge kwenu ninyi nyote. Ina maana ni mbunge mpaka Kilifi. Si unaona sasa? Ina maana ni mbunge mpaka Nyali. Ni mbunge lakini wa hapa. Kwenu ninyi nyote watu wa hapa. Sasa Muhammad ni mtume kwenu ninyi nyote watu wa wapi? Ulikuwa ujibu hapa hukutoa. Mimi nataka kutolee kama walikuwa ni watu gani ambao yeye katumwa kwao. 46, hebu fungua Qur'ani hapo.
Niko tayari. Ngapi?
28:46 Qur'an.
28:46 Qur'an.
Soma hiyo.
Inasema 28.
Hawa watu wote ambao Muhammad ni mtume kwao ni ulimwengu mzima ama ni watu ambao Qur'ani itawataja? 28:46 Qur'an.
28:46 Qur'an inasema hivi.
Inasemaje?
46 inasema hivi.
Inasemaje?
Wala hakuwa huko upande wa mlima tulipomnadia Nabii Musa, lakini kutumwa kwako ni rehema ya Mola wako.
Wala Safi. Lakini kutumwa kwako endelea, ili uwe mtume,
Ili waonye, ili waonye watu wasiofikiwa na muonyaji kwa muda mrefu kabla yako.
watu wasiofikiwa Sasa Muhammad katumwa kwa watu wasiofikiwa na mwonyaji kwa muda mrefu, yaani sio ulimwengu mzima. Sikiliza andiko, ili uwaonye, uwe mtume kwa watu wasiofikiwa na mwonyaji kwa muda mrefu. Hawa watu wasiofikiwa na mwonyaji kwa muda mrefu, Qur'ani wataje kabisa. 34:44 Qur'an.
34:44.
Qur'ani inasemaje? Hao ni watu gani?
34:40 inasema hivi, na wakumbushe.
Inasemaje? 34:44 mwalimu.
44 imefika pale, inasema wala hawa wala hawa wala hawa Waarabu hawa.
Qur'ani wataje majina, wala hawa watu gani? Wala hawa Waarabu. Sasa Muhammad katuma kwa Waarabu. Maliza andiko.
Inasema wala Waarabu hatukuwapa vitabu kabla ya kitabu hiki, wakawa wanavisoma, wala hatukuwapeleka waonyaji kabla yako.
Inasemaje? Wala hawa Waarabu. Safi. Wala kuwapatia mwonyaji kabla yako Muhammad. Yaani Muhammad katuma kwa Waarabu, na kwa sababu Waarabu walikuwa hawajui kusoma wala kuandika, wakatumiwa mtume ambaye alikuwa hajui kusoma wala kuandika. 62:2 Qur'an.
62:2 Qur'ani.
Tafuna hiyo 62 Qur'an.
62:2 Qur'ani imefika pale. Mbili inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Inasemaje? Safi.
Yeye ndiye aliyeleta mtume katika watu wasiojua
Sikiliza, Qur'an inasema Mtume Muhammad kapelekwa kwa watu wasiojua kusoma.
kusoma, anayetokana na wao.
Maliza, andika, soma vizuri.
Yeye ndiye aliyeleta mitume katika watu wasiojua kusoma, anayetokana na
Sasa Muhammad ikatuma kwa watu wasiojua kusoma, hawa wanajua kusoma. Kwa nini wanaenda kwa Muhammad? Unaona sasa? Mtume Muhammad ikatuma kwa watu wasiojua kusoma, huyu jamaa anajua kusoma huyu. Ina maana Muhammad sio wa kwake. Unaona sasa? Yaani maandiko yako wazi. Muhammad kwa sababu gani Muhammad katuma kwa watu wasiojua kusoma? Kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa hajui kusoma wala kuandika. 757.
757 inasema hivi, pale.
Inasemaje?
Nishafika pale.
Safi.
100 na ngapi mwalimu?
757.
157 inasema hivi.
Inasemaje?
Hii ni kali sana mwalimu. Wewe mbona unafundisha ukweli?
Haraka mwalimu.
Inasema ambao wanamfuata mtume
Inasemaje? Ambao sikiliza, wanaomfuata mtume nabii aliye ummi.
nabii aliye ummi, asiyejua kusoma wala kuandika,
Yaani Mtume Muhammad maandiko yanasema hajui kusoma wala kufanyaje?
hajui kuandika.
Hajui kuandika wala kusoma. Sasa mtume ulimwengu mzima hajui kusoma na kuandika, tuongoza vipi watu?
Yesu aliandika
Na katika ulimwengu kuna wasomi. Sasa mwalimu hajui kusoma na kuandika, atakufundisha vipi ili upite mtihani?
na Yesu alijua kuandika.
Unaona matatizo. Lakini Yesu kusoma anajua, kuandika anajua. Kama unabisha nitakuja kutolea Yesu alisoma na Yesu aliandika. Huyu ni graduate ambaye
Nataka pasta uelewe, mwiba unapoingilia ndipo unapotokea.
Basi akamalizia na maneno haya. Oh, mnamfuata Mtume Muhammad hajui kusoma wala kuandika. Sasa kwa maneno hayo eti anadaisha kwa maneno hayo, kwa kuwa Muhammad hajui kusoma wala kuandika, hafai kuwa mtume wa watu wote. Kwa maneno hayo, Pasta, rudi kasome, nenda kasome Biblia yako kwanza. Yesu wako mwenyewe alikuwa hajui. 7:14 Yohana.
Safi. Yeye kujua kuna reki nasubiri. Nasema safi, nasema hata ikawa katika wakati wa sikukuu Yesu alikuwa kuingia hekaluni akafundisha.
Hajui. Soma hiyo. Endelea. Endelea. Unaona Yesu ameingia hekaluni akafundisha. Sasa baada ya kufundisha, watu waliokuwa hekaluni wakasemaje? Endelea.
Wayahudi wakastaajabu
Wayahudi wakastaajabu, huyu bwana amefundisha, Wakisemaje?
wakisema, amepataje huyu kujua elimu?
Amepataje huyu? Unaona mpaka pasta anashangaa ni andiko gani anaenda kuiangalia. Takbir! Mpaka watu walioko hekaluni wanasema amepataje huyu Yesu? Endelea.
Kujua elimu ambaye hakusoma.
Kujua elimu ambaye Takbir! Allahu Akbar. Pasta, kwanza elewa, Yesu wako pia hakusoma kama vile Muhammad. Swali, inakuwaje Muhammad hakusoma na Yesu hakusoma wakawa wote wanajua kufundisha? 6:45 Yohana. Biblia yako leo nakuweka chuoni, alafu leo kwa taarifa yako nimekuja na Biblia nyingine inaitwa Biblia ya Kiafrika ambayo hamuijui.
Safi, nasema
Leo nimekuja nayo, iko na sura 73. Biblia ambayo kwamba Wakristo wengi wanaitumia iko na sura 66. Biblia ambayo nimeleta hapo ni mpya, iko na sura 73. Hii 73, hii 66. Ipi ya Mungu? Kesho niwekee mada kati ya Qur'an na Biblia, kipi kitabu cha Mungu? Ndio utajua kwa nini Mungu akisikia raha tibishi kichwa na timisha mkia. Soma hiyo.
safi, nasema hajajua hiyo.
6:45.
Nasema imeandikwa katika manabii, na
Soma hiyo. Imeandikwa katika manabii. Sikiliza, Nabii Muhammad ni nabii, Yesu ni nabii, wote hao, endelea.
wote watakuwa wamefundishwa na Mungu.
Wote na nani? Sasa kumbe manabii wanafundishwa na Mungu. Manabii huwa hawajui mpaka wafundishwe. Wewe wapi? Oh, Muhammad hajui na anasoma. Nenda tena kasome pasta. Hapa na kuweka chuoni, hakuna kusema uongo. Usitumie Qur'ani eti kuwafurahisha Wakristo kwa kusoma aya nusu eti unawafurahisha Wakristo. No. Kaja pasta wenu hapa kasoma Qur'ani 81 Qur'an. Hebu naomba irudie alafu nimtie chuoni.
Safi, bismillahirrahmanirrahim.
Unamfanya Muhammad si mtume wa watu wote eti kwa sababu ni Mwarabu. Tena cha ajabu amekuja hapa anazungumza Kiarabu, anasoma Kiarabu. Kwanza kwa taarifa yako, mimi ndio msomi wa Arabu. Taarifa yako, ulivyosoma aya umesoma makosa. Kama ni he ni he, kama ni he ni he. Ukisema huwa al-khallaqu umesema Mwenyezi Mungu ni muumba. Lakini ukisema huwa al-khallaqu badala ya kusema he ukasema he, itaumaanisha Mwenyezi Mungu ni kinyozi. Yaani ukitamka maneno kidogo kwa kubadilisha kidogo tu umebadilisha maana. Kiarabu chako ni feki, nenda kasome tena Kiarabu. Bado sijamaliza kumtia chuoni, subiri wewe. Subiri nimfundishe. Alafu kitu kingine, wewe pasta, mbona wafuata lugha ya Kiarabu, lugha ya Bwana Mtume? Ina maana mtume wako ni Mwarabu, ni Muhammadi. Kwa nini usije hapo ukasema lugha ya Yesu kama ni wa Yesu wewe? Wewe wapi? Wewe wapi? Ina maana wewe Yesu mwenyewe hakuoa, wewe unaoa. Muhammad kaoa, wewe umeoa. Wewe unamfuata mtume.
Ndivyo
Na hapa namaliza kabisa leo.
ukweli.
Soma hiyo.
Safi, inasema alikunja mtume kipaji akamgeukia uso.
Naam. Naam. Sasa hapa aliposoma aya kwamba Muhammad amekuja na muda, amekuja mtu pale, kisha mtume akakunja uso, akakunja uso, akasema unaona mtume gani huyu anakunja uso? Sasa wacha nikwambie my friend, kama mtume kakunja uso ndio ina maana hafai kwa mtume watu wote. Sikiliza Yesu, maliza aya Mathayo.
Mathayo,
Nenda kwenye Mathayo, Yesu alifanya nini? Nenda kwenye Yohana haraka haraka.
Yohana 18:19.
Hiyo ilikuwa inatoa baadaye, lakini sawa, toa saizi.
Safi.
Toa saizi 18 19.
Yohana 18:19 niko pale.
Kama unasema Muhammad alikunja uso, ayasikiliza Yesu wako alifanya nini?
Nasema basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake.
Basi kuhani mkuu safi, Endelea.
Yesu akamjibu, mimi nimesema na ulimwengu waziwazi,
Ndio Yesu akawa anajibu jibu, mimi nimesema na ulimwengu Wasiwasi, endelea.
Siku zote nalifundisha katika sinagogi na katika hekalu,
Siku zote Yesu anasema siku zote anafundisha katika masinagogi na katika hekalu. Yaani Yesu hajafundisha kanisani, anafundisha sinagogi na hekalu. Tuendelea.
wakusanyikapo Wayahudi wote,
Ndio. Tena wakusanyikapo, sio watu wote, makabila yote, Wayahudi wote. Ina maana Yesu katumwa kwa Wayahudi peke yao. Endelea.
wala kwa siri mimi sikusema neno lolote.
Wala. Endelea.
Ya nini kuniuliza mimi?
Yesu anasema ya nini kuniuliza mimi? Endelea.
Waulize wale waliosikia ni nini niliyowaambia, wao wanajua niliyoyanena.
Ndio. Endelea.
Basi aliposema hayo,
Basi sikiliza vizuri hapo wa Kristo. Yesu alipokuwa akijibu maneno hayo, endelea. Ndio.
maneno hayo,
Endelea.
mtumishi mmoja alisimama karibu naye
Mtumishi mmoja alimfuata Yesu karibu karibu, akafanyaje?
alimpiga Yesu kofi tu.
Mpiga nganja kofi pa. Kama Yesu wako anapiga nganja, akija hapa atafanyaje?
Tena Wayahudi
Wewe unakataa kwa nabii wa ulimwengu wote. Yesu kapiga nganja. Sasa wacha hiyo tu. Yaani Yesu kila akihubiri anapiga nganja, kila akihubiri anapiga nganja.
akajaa michezo.
Sasa wacha hiyo tu. Yesu alipokunja uso ni wapi? Soma hiyo Mathayo.
Aya, Mathayo 19:19-25.
Sasa sikiliza, Yesu alifanyaje?
Mathayo
Toa hoja za kueleweka. Yesu ni nabii wa ulimwengu mzima. Mimi nakupa hoja, Yesu ni kwa wana wa Israeli, alafu pase usifanye ujanja. Sasa hivi ni mchana, usifanye ujanja. Amesoma andiko la Qur'ani 3:45, akasoma yeye akafika mahali akakwama, hakuendelea mpaka kule chini. Hapa rafiki yangu, tutasoma aya mpaka chini. Umewaficha nini Wakristo hapa? Tutaisoma hiyo aya. Soma hiyo.
Safi safi, nasema 19:24 Mathayo nasema, nawaambia tena,
Ndio. 19:24 Mathayo. Mpaka chama nawaambia jana, mkiingia pale jamani, semeni maneno ya maana pale. Unaona wanaonekana hapa. Endelea.
ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Endelea. Safi.
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Ndio. Endelea. Wakisemaje? Maliza.
Yesu akawakazia macho
Yesu. Unaona, wakati Yesu, wakati wanafunzi wa maneno wanasema maneno yale, Yesu naye akawakazia macho wanafunzi. Kwa hivyo Muhammad alimkazia macho kipofu, Yesu naye akawakazia macho nani?
kipofu
Kwa hivyo ina maana wewe sio nabii.
wanafunzi wake kama Wayahudi.
Wewe wa wapi? Tafuta hoja pasta, tafuta hoja ulete hapa. Sio kusema manabii wakiwa na sifa ya ubinadamu, wakifanya kitu kama mwanadamu basi afai huyo. Kama Muhammad kafanya na Yesu pia kafanya. Fanya mchezo nini wewe? Bado moja eh? Soma Biblia ya Kiafrika hiyo. 5:24 Mathayo. Soma hiyo.
15:24 Mathayo.
Baadaye nikija nitasoma ile andiko la Qur'an 15:24.
Safi.
Biblia ya Kiafrika hii.
15
Pasta hauna hii. Biblia mpya nimewaletea.
Mathayo 15:24
Imam Baba dakika moja, Mathayo 15:24.
24 nasema
Yesu kwa watu wote ama kwa wana wa Israeli?
safi. Mathayo 15:24 nasema, akajibu, nimetumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli tu,
Soma. Nimetumwa. Hebu kuna neno nini gani?
wa nyumba ya Israeli tu.
Salamu alaykum.
Walikusema.
Basi.